Haijalishi masuala ya familia, masuala ya nini, lakini mimi naamini ipo siku moja mambo yatakuwa sawa. Madina.
Niache. Hivi kumbe kipindi chote mimi nateseka, familia yangu mimi inanizonga kila siku kwa sababu yako. Alafu kumbe unanisaliti. Kwa nini ukusema tangu mwanzo kama una mwanamke wako mwingine? Eh? Kwa nini ukusema tangu mwanzo kabla sijaingia kwenye maisha yako? Kwa hiyo umeamua kuniumiza mimi moyo wangu, si ndio? Tena umeamua kufanya kabisa hadharani mimi nione. Sikiliza Guru, nikwambie. Hili halitoisha. Nimechoka. Umenielewa eh? Yaani kila siku mimi nagombana na ndugu zangu, kila siku naonekana mimi sio mtoto mtiifu kwa sababu yako wewe. Lakini wewe uone hata thamani yangu, si ndio? Kwa hiyo umeamua kuniumiza, si ndio? Umeamua kuniumiza Guru.
Madina, haikuwa dhamira yangu. Yule pale ameniita pale nikawa namsikiliza. Kweli lengo lake lilikuwa ni lile, lakini mimi sio dhamira yangu mimi kusaliti wewe.
Nisikilize Guru. Mimi sio mtoto mdogo. Yaani mmeshikana kabisa na mikono useme haikuwa dhamira yako. Hivi mtu anaweza kukulazimisha wewe mtu mzima kweli kushika mikono na kukubali, si ndio? Yule ni mwanamke wako, naelewa kila kitu. Mimi sio chizi. Umenielewa wewe? Mimi nina akili zangu timamu. Yule ni mwanamke wako na dhahiri inaonyesha kabisa mna mahusiano. Sasa kuanzia leo mimi na wewe iwe basi. Nitakaa kwetu, nitatulia kwetu na maisha yangu na ndugu zangu. Endelea na maisha yako wewe na ndugu zako na wanawake zako. Basi.
Madina, Madina.
Usijesikia anayeusemea moyo wangu mabaya, mana huyo ni mwongo tu ananisingizia. Ni kweli mimi ni msera, ila mapenzi hayana komando.
Gulu. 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 Eh. Yaani inaita muda wote uko hapo na unisikii. Una shida gani?
Nina mawazo sana dadangu. Napitia kipindi kigumu sana. Mawazo yamenisonga kwenye kichwa changu. Na ni kuhusiana na Madina. Madina ameniambia mimi na yeye basi tena. Kila mtu afanye mambo yake. Napitia kipindi kigumu sana kuishi bila Madina. Nawezaje mimi kumsahau Madina dada yangu? Na unajua jinsi gani na kiasi gani mimi ninavyompenda Madina. Dada yangu, kiukweli mimi siwezi kuishi bila Madina.
Yaani anti, huwezi amini. Siku zote hizo namvumilia Gulu, matatizo yanayotukuta mimi na yeye katika mahusiano yetu. Lakini huwezi amini alichonifanyia. Hivi unajua nimemkuta na mwanamke wameshikana mikono. Kwa macho yangu mawili hivi naona. Nimeumia ila nimeamua tu kujikaza. Halafu mimi naondoka, yeye ananifuata nyuma anaanza eti kunibembeleza. Ananiambia mimi sio mwanamke wangu, sijui nini na nini. Alikuwa jamani hivi shangazi kweli na nini? Hivi kweli anti unakutana na mtu njiani anakulazimisha tu akushike mikono?
Kama sio mwenyewe kulizia kwamba na mimi nimshike mikono kama anavyotaka. Kweli? Yaani mimi nimeumia sana.
Kwa hiyo sasa mwanangu, na umechukua uamuzi gani?
Mimi nilivyoona vile nikaona tu mambo yasiwe mengi. Kwa sababu mahusiano yenyewe ya kila kukicha visanga haviishi. Huenda labda ameamua kufanya hivyo kwa sababu dada yake pia amesema mimi nisiwe naye. Mimi nimeamua tu kuachana naye, nikamwambia basi kila mtu tu afanye mambo yake, afanye maisha yake. Basi.
Lakini ulichokifanya unaona uko sahihi kweli? Sikiza nikwambie binti yangu. Hivi ya mahusiano yenu yalivyokuwa na changamoto zote hizo, misukosuko yote, unaweza ukaachia mahusiano yako kirahisi hivyo? Alafu sio kwamba Gulu amesimama na huyo msichana huko barabarani kwamba ana mahusiano naye. Usikute tu hata kuna vitu walikuwa wanaongea ndio maana amesimama naye. Hebu jipe uvumilivu, upiganie penzi lako. Mbona unakata tamaa mapema sana mwanangu?
Tafadhali dada yangu, kama unaweza kukaa na kumweleza Madina kwamba mimi sikuwa na dhamira mbaya, mimi sikuwa na nia mbaya siku ile, amenifikiria tu vibaya dada yangu. Eti dada yangu, kwa jinsi niliyoyapitia yote yale niliyoyapitia, kweli mimi naweza nikamsaliti Madina dadangu? Zungumza hata wewe dadangu, kweli kweli mimi dadangu kweli?
Kwani iko na kinachofanya ukae na mawazo muda wote hapo? Mimi nikajua unawaza vitu vya umuhimu. Eti swala kuhusu Madina. Jamani, hey, kwa mimi naona ni afadhali. Yaani nasema Mungu asante. Na huo muda unaopoteza hapo kumwaza Madina ni bora ukaenda kutafuta mwanamke mwingine ambaye anakufaa kwenye maisha yako. Unanielewa? Lakini mimi kutoa miguu yangu hapa niende kwa Madina akakuombea msamaha, sijui mrudiane. Sitaweza kufanya huo upuuzi.
Sidhani anti. Yaani mimi naamini.
Sister, hayo ndo matokeo ya kumganda mtu. Kipele, ukadhani umepata mtu fasaha wa kukuna, eh? Mbona sasa unatoka vidonda? Mimi naelekea kwa fundi, naenda kuandaa maandalizi ya kushona suti. Naamini kuwa hata shangazi utafurahia hili, na wewe hatima yake utashona shela. Nafikiria kumpigia simu mjomba, nimwambie juu ya hili jambo. Labda nikwambie kitu sister, kwa the way ulivyo, unatakiwa umpate mtu fasaha, unatakiwa upate mtu ambaye atakufanya uwe bora, uonekane beautiful mtaa mzima. Ona dadangu, unapauka, unaanza kuwa mweusi kutoka kwenye rangi ya sheshe. Sister, unaweza kuambatana na mimi kipindi mimi nafuatilia suti, wewe unatafuta mtu fasaha mwenye pesa zake ambaye muda wote atakupa furaha, faraja na manukato pia ukikaa na shangazi yako, maana saa hizi unanuka harufu ya kikwapa.
Shenzi we. Mwanangu, usiwasikilize. Mimi nakushauri kama shangazi yako, pambania penzi lako. Huyo mtu hawa hawa watakuwa ndo wamemtuma.
Dada, kumbuka mimi ni mdogo wako. Hicho nachokizungumza sio sahihi kuzungumza kwa damu yako dada yangu. Usifurahi kwa magumu nayopitia mimi. Mimi ni ndugu yako, mimi ni damu yako dada. Jaribu kushare hata maumivu nayoyapitia saa hizi.
Yaani sio kama nafanya haya yote sikupendi. Nakupenda ndugu yangu tena sana tu. Kwa sababu mimi na wewe tuko wawili tu, yani hatuna mwingine zaidi ya mimi na wewe. Na mimi nachoona ni sawa. Yaani hiyo ni kwa sababu ya usalama wako kakaangu. Hivyo kila siku familia ikutaki, kila siku wewe umekuwa punch bag kupigwa kila siku. Leo hii umepumzishwa, unaona kama unaonewa. Yaani kwa mimi naona ni sawa. Huo mwili nao upumue. Yaani huo mwili upumzike.
Tena ningemjua yule aliyofanya mpaka mkachana na Madina. Walai ningempa zawadi. Tena zawadi nono. Kwa maana kaniopolea mtu kwenye kifo.
Bunga, samahani kwa usumbufu. Nimekaa na kitu hichi muda mrefu sana. Imebidi leo nije nikwambie. Kiukweli mimi nampenda sana Guru. Kiukweli nimejaribu sana kuongea naye, lakini hajanielewa. Na ndio maana nimeamua kukutafuta wewe ukiwa kama dada yake. Labda ukiongea naye atakuelewa.
Kwa binafsi yangu mimi nimefurahi sana. Tena sana. Kwa maana kipindi anachopita sasa hivi kakaangu ni kipindi kigumu sana. Yote kwa ajili ya huyo Madina. Na kila ninapomuelekeza hanielewi. Yaani imefika hatua sasa hivi kakaangu hali ni muda, yani muda wote anakuwa na mawazo ya kumwaza huyo Madina. Kwa mimi binafsi yangu nimefurahi. Na inaashiria kuwa unapenda wazazi na kakaangu. Kwa hiyo usijali, mimi nitakusaidia katika hilo. Nitamfikishia ujumbe. Atanielewa tu. Kwa na wewe kuwa na imani kuwa nitafanikisha.
Nashukuru sana dada yangu. Endapo nikifanikiwa, sijui nikulipe malipo gani.
Usijali, tuko pamoja. Mimi kakangu leo na furaha. Kwa maana ile furaha yako ulipoteza muda mchache leo nimeirejesha. Alafu kingine, unajua sisi tuko wawili tu kakaangu, inabidi tupendane. Huo unyonge unaokaa napo muda wote, yani unakaa unajinyongea. Sio kama mimi napenda. Mimi sipendi. Na maana mimi nakupambana kama dada. Labda tu nikwambie kitu kakaangu. Mimi nimekutana na Sara. Ameniambia anakupenda sana na ni muda mrefu tena sana kuliko hata unavyofikiria wewe. Na akasema akipata nafasi ya kuwa na wewe atafurahi sana. Mimi naona ni mzuri, ni pisikali na anakufaa kakaangu. Kwa sababu yule mtoto ni mkali, anatii tatu. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi kama dada nimeona ni sawa tu nije nikufikishie hili. Kasema anakupenda na anahitaji kuwa na wewe.
Inatosha. Unaongea upuuzi sana dadangu. Katika siku ambayo nimetenga muda wangu nikijua una vitu vya maana, vitu vya msingi vya kuniambia. Alafu mwisho wa siku unakuja kuongea vitu vinavyonuka kabisa. Vitu ambavyo havina msingi kabisa. Unamzungumzia Sara. Na kama ungelijua kwamba Sara ndiye amesababisha yote haya yanayoendelea kwenye maisha yangu, hata usingeniletea taarifa hizo. Nilikuwa nikikuheshimu sana dadangu. Lakini kwa hichi unachokifanya, kwa hichi ulichokifanya leo hii, umenikosea sana dadangu. Umeniharibia siku kabisa yani. Ni bora hata nisinge kusikiliza. Sasa sikiliza nikwambie dada. Nenda kamwambie huyo Sara kwamba mimi simuhitaji hata kumuona tena. Na nitakapomuona akinishobokea nitakachomfanya. Na wewe dada yangu, wewe ni mtu mzima. Jaribu kufanya vitu ambavyo vinaingia akilini. Mimi furaha yangu ni Madina na sio huyo Sara.
Usijesikia anayeusemea moyo wangu mabaya.
Yaani ukashazoea kupigwa jamani.
Huyo ni mwongo tu, ananisingizia.
Yaani mwili wako kupumzisha anajisikia amani kabisa.
Ni kweli mimi ni msera, ila mapenzi hayana komando.
Sasa mimi kitu kibaya gani nilichomwambia mpaka aanze kupanic kunifokea hivi kama mtoto mdogo? Utajua mwenyewe bwana. Ngoja akafie kwenye mikono ya watu.
Shikamoo anti.
Marahaba mwanangu. Hakuna siku niliumia kama hii siku ya leo. Yaani nimeumia kiasi cha kwamba sijui hata nisemeje. Hivi unajua mapenzi ni kitu kibaya sana. Mapenzi yanaua. Mapenzi yanaweza kufarakanisha familia. Mapenzi yanaunganisha familia. Na hayo hayo mapenzi yanaweza kumfanya mtu akaonekana kichaa kabisa huko barabarani, kuonekana sio mtu katika jamii kwa sababu ya hayo hayo mapenzi.
Mimi sijakuelewa shangazi. Unamaanisha nini?
Mwanangu, kitu nilichokutana nacho leo huko barabarani, Mungu mwenyewe ndo anajua, ndo hiko kitu kimeniumiza sana. Nimekutana na mwenzako Guru huko barabarani, amelewa, hajitambui, viatu huku na huku, na mbaya zaidi amekumbatia chupa la pombe.
Amelewa?
Ndiyo mwanangu, haya yote nahisi sababu ni wewe. Maamuzi uliochukua Madina sio maamuzi sahihi, kwa sababu mimi namjua Guru sio mtu wa haya mambo kabisa, sio mtu wa mapombe.
Unaweka ni yeye Guru kabisa?
Hivi mwanangu, mimi kweli simjui mkwe wangu ninayempenda?
Cha thamani kimeonwa na ndege wawili, nami nimetulia sina papara. Hakimu wa mapenzi tendo atakuwa tayari kunipa, nitadumu naye tena, nitampenda sana sana. Janam kisise hol gayi duriya मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ।